Ni jambo ambalo sisi kama taasisi ya dini ambao sana tunaungana pamoja na serikali kufanya mambo mbalimbali katika ushirikiano, wao wakisimama katika taaluma ya kusimamia sheria kuhusu watu waweze kukaa katika utaratibu wa sheria, na sisi katika hali ya kuwapa watu hofu ya Mungu ili wajue kwamba wao ni wanadamu, kuna kuishi leo duniani lakini kuna kesho kuwa pamoja na Mungu. Kwa hiyo kunahitajika sana watu kuwa na maadili wa hasa eneo ambalo naliona uwajibikaji, kwamba inawezekana viongozi wetu wa serikali kuna mambo wanayachukulia kwa wepesi kwa kuona mazingira jinsi yanavyokwenda, hasa kwa muunganiko wa baina ya taasisi za dini na taasisi ambayo ni serikali. Zote hizi taasisi, sisi watu wa maandiko, ni taasisi zote za Mungu, kwa sababu Mungu anatuhusia sisi watu wa taasisi za dini kwamba tuna kila sababu, tena ni amri, kwamba tuweze kuwaombea hawa watu wa serikali ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Nakumbuka barua ambayo Mtume Paulo ameiandika kwa Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya 2 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Mungu anahusia taasisi za dini kabla ya mambo yote. Anataka sisi watu wa imani tuweze kuomba kwa ajili ya kuwaombea watu wanaotawala ili wawe wana hekima na maarifa na kuwa na hofu ya Mungu, kusimama katika haki ili nchi ipate kukaa katika hali ya utulivu. Na hata tena kitabu cha Warumi sura ile ya 13 ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7, Mungu ameeleza wazi kabisa kwamba watu wanapaswa kuzitii. Sisi wenyewe taasisi za dini tunapaswa kuzitii mamlaka, kwa sababu Mungu anasema hakuna mamlaka ambayo imejiweka tu ulimwenguni. Mamlaka zote zimewekwa na Mungu, na ndiyo maana utaona kwa nini viongozi hawa wa serikali wanapoingia kwenye madaraka wanashika vitabu na kuweza kuapa. Wakristo wanashika Biblia wanaapa, ina maana wana akili mbele za Mungu kwamba watasimama katika haki, na hata Waislamu wanashika msaafu, na hata wamekwenda mbali zaidi kwamba watu wasio na dini wanatumia katiba ya nchi ambayo ndiyo imebeba sasa utaratibu wa sheria zote zimewekwa mle kwa mujibu wa bunge lilivyotunga kwamba kila mtu asimame katika utaratibu wa kuweza kuisimamia haki.
Sawa. Unafikiri kwa nini mauaji kwa sasa yanaongezeka, Pastor?
Mauaji yanaongezeka kwa sasa, inaonekana kuna maeneo ambapo sasa wajibu wa kuwajibika umekuwa ni mdogo kwa pande zote mbili, naweza nikasema, kwa sababu kuna mambo mengi ukisikiliza vyombo vya habari, malalamiko ya matukio mengi, watu waliopewa dhamana ya kusimamia haki hizi ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria, wengi wanakuwa hawafanyi jinsi inavyotakiwa, wanayafanya katika hali ya kutokujali, na ndipo unapoweza kuona maandiko jinsi yanavyoeleza kwa uwazi. Swala la rushwa kwa mfano linazungumzwa sana katika mataifa mengi, hata katika nchi yetu linazungumzwa, na hili ndilo jambo ambalo linaweza likapelekea maeneo ya watu kutokuwajibika. Tunasoma vitabu, maandiko mbalimbali katika Biblia, Mungu anasema rushwa inapofusha macho, rushwa inaondoa haki. Kwa hiyo hivi vitu vikiwa vimetamalaki katika watumishi ambao wamepewa dhamana, haki lazima iondoke. Na mtu anapofikia kwenye malengo hayo hawezi kujali hata utu wa mtu. Anaweza akafanya vyovyote ili mradi yeye anaona kwamba anaweza akapata kipato. Kwa sababu watu wanaofanya mambo kama hayo hawaendi kufanya tu kwa utashi wao, kwa ovyo ovyo jinsi inavyotakiwa. Inaonekana ni watu ambao wanakuwa wana mahitaji fulani ya kuweza kufanya, na hao wanaotekeleza lazima kuna kitu fulani ambacho wanakusudia kukipata ili waone maisha yao yanaendelea katika hali ambayo wanafikiri ni ya amani.
Katika kanisa lenu pengine kitu gani kinafanyika ambacho unaweza ukawakaribisha watu wenye shida mbalimbali, wenye mateso mbalimbali kuja kushiriki ibada zenu, na uwaelekeze kanisa lenu liko maeneo gani?
Nashukuru sana. Kanisa letu kwanza liko maeneo ya Temeke maarufu Mwembe Yanga. Ukipita karibu hapa na benki ya CRDB pamoja na Equity Benki kutokea njia ya hospitali, lakini kama unatoka maeneo mbalimbali ukipita kituo cha Temeke Mwembe Yanga, basi ukiuliza mtu yoyote kanisa liko jirani kabisa na hii sheli ya injini, sheli ya mafuta. Sisi tuna huduma kama kanisa. Kwanza hapa tuna chuo cha Biblia ambacho tunafundisha ngazi ya certificate kwa miaka 2, na hiki chuo tunafundisha watu wamejitolea, wanaokuja kusoma ni bure kuwafundisha ili waweze kumjua Mungu, wajijue kama wao ni nani katika ulimwengu huu, ili waweze kukaa katika hali ya utiifu na kuwa na maisha ya amani. Kwa hiyo tunafundisha hapa maandiko, Na pia tuna ibada zetu ambazo tunazifanya. Siku ya Jumatano kuna ibada inafanyika hapa ya maombi na shukurani. Siku ya Jumapili tunakutana kwa ajili ya kufanya ibada asubuhi saa 2 tuna mambo ya uimbaji, na saa 3 tuna madarasa ya kufundishana mambo mbalimbali yanayohusu maisha yetu ya utakatifu kutoka saa 3 mpaka saa 4, na kuanzia saa 4 mpaka saa 5 ni ibada ya roho na kweli, na baadaye mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo tunakaribisha sana, tunahitaji sana kuweza kuzungumza na watu wenye adha mbalimbali, kuwajenga na kuendelea kuwapa moyo kwamba kuna mambo mengi katika ulimwengu yanayopitia, lakini tunapaswa kuishi katika hali ya utakatifu na kumtumainia Mungu ili Mungu kwa kusudi lake alilotuweka hapa duniani tuweze kukaa katika hali ya utakatifu, na mwisho wa siku tuende tukakae pamoja na yeye milele kwa kusudi lake ambalo ameliweka.